Changamoto ilianza siku ambayo nilikuwa darasani, kuna mwanafunzi akaja akanambia unaitwa na Mwalimu Jimmy ofisini. Mwalimu Jimmy yeye ni mwalimu wa nidhamu pale shuleni. Akawa akaniita ofisini, mimi nikawa nimeenda pale, nimemkuta alikuwa anasaisha, anamaliza kusaisha kazi za wanafunzi. Kamalizia pale, akaniambia nirudishie mlango, nikawa nimeingia mule darasani, mule ofisini. Nimeingia mule akawa akaniuliza tu ulikuwa unafanya nini, nikamwambia tu nilikuwa nasoma darasani. Akaanza akawa yani akaniambia pale, Esther, mimi nakupenda, unaweza ukawa na mimi. Mimi nikamwambia mwalimu, hapana, mimi nakuheshimu kwanza, mwalimu wa nidhamu ni mwalimu ambaye natakiwa nikiwa na matatizo na kukimbilia wewe. Sasa unaniambia mambo kama hayo, a a. Mwalimu tu akawa ananiambia sasa ukinikatalia utakuwa na hali ngumu mimi shuleni. Mimi nikawa nimemkatalia, nikawa nimetoka nimeenda darasani, nimerudi tu darasani, nikawa nimeendelea kusoma. Ila tangia siku hiyo mwalimu alikuwa akiingia darasani, yani lazima tu hawezi kutoka bila kidogo kaingia darasani, yani kwa nishajiwekea kichwani mwalimu akiingia lazima nitapigwa, akiingia lazima atanichapa hata kama sina kosa. Atatafuta chochote atanipiga, hata kama anapita tu pembeni atanipiga. Nikawa nimekaa hivyo mpaka tarehe 16 mwezi wa 5 tulikuwa tunafanya mitihani. Tumemaliza mitihani, tulikuwa tumechelewa kutoka, tumeenda kuchukua chakula. Tumetoka kuchukua chakula, tukawa tumefika bwenini, tumefika kwa kuchelewa. Fika tukala chakula, mimi nikachukua nikasema niende nikaoge, nikawa nimeenda kuoga. Nimeenda kuoga narudi bwenini, mwalimu akawa amefukuza maana muda ulikuwa umeshaisha. Mwalimu akawa amefukuza mule bwenini, nimefika mimi nikakimbia tu ndani nikawa najiandaa vile kupaka mafuta nini. Mwalimu akawa ameingia, yani nipo kupaka mafuta mwalimu akawa ameingia ndani mule. Kaingia, akaanza akawa ananipiga. Kwa nini upo mpaka sasa hivi huku bwenini? Mimi nikamwambia mwalimu tumechelewa kuchukua chakula. Ndio maana hivyo nimechelewa, ndio nipo navaa najiandaa kwenda darasani. Akawa ananipiga, akanipiga, akawa kanisukuma, maana nilikuwa bado nimevaa tu kanga. Kanipiga, kanisukuma kitandani, akawa amenifunika na blanketi kwa juu hivi. Amenifunika na blanketi usoni, kanibana vile, hata makelele anayopiga inakuwa inaishia mule mule tu. Akawa kanibaka. Mpaka ananiambia usitoe sauti.